Tatizo lugha inokubabaisheni pale. Inabidi yani sijui tuongeeje. Mimi nasema kama ningewekwa mle na nyinyi, mimi division 1 naondoka nayo. Ukija kwenye mtihani wa dini kabisa kabisa ningekutoeni. Kwa sababu kule kuna maneno mengine yanakuja, aya gani imempwekesha Mwenyezi Mungu? Inakuja hiyo, haiji hizo, hazitoki hizo. Basi kul huwallahu hamwijui, surati Ikhlas. Basi mtu anatoka na sifuri hapo hapati, utakuta mtihani wa dini. Dini unafanyaje wewe mpaka surati Ikhlas huijui? Kama anaiweza kul huwallahu, akiweza asome japo mapeo matatu surati Yasini. Basi na wenzetu upande wa pili wanajua wao namna gani walivyoelekeza katika Biblia waanzie wapi. Baada ya hapo inaweza kukushangaa msimamizi kwamba dakika moja hujashika karatasi yako, lakini muombe Mungu kwanza. Ukishakumwomba Mungu ingia katika mtihani. Unapoingia katika mtihani, mimi zamani nilisoma shule kule. Anasema mwalimu, kwanza wewe soma maswali unaliona jepesi, jaza. Lile swali jepesi lile jaza kabisa. Halafu anza kupitia swali baada ya swali. Lile unaloliona gumu sasa hivi ndo anza kupambana nalo. Usimalize nguvu zako kwa swali gumu mwanzo. Lakini mimi nasema hivi, ni watoto tu mnashindwa kuelewa kwa sababu ile mitihani imeandikwa Kiingereza, hamna maswali magumu mle. Mimi naamini leo kama ningekuwa nimewekwa kambini na nyinyi kwa miezi mitatu hii tukafanya, mimi division 1 naipata. Kwa sababu gani pale? Mtu anaulizwa President of Tanzania. Sasa anakuja PA, sijui Jakaya Kikwete, mimi sijui Mama Samia, nani anakuja Magufuli, nani? Sasa wewe hujui hapo nani? Lakini lile neno kwa la Kiingereza linakubabaisha. Halafu inakuja Prime Minister, sijui waziri mkuu. Kwa kuwa lile neno la Kiingereza linakuchanganya, lakini lile maana yake ni waziri mkuu. Sasa pale atataja Majaliwa, wewe kwa wasiwasi wako utasema labda Kikwete mwaka jana. Tatizo lugha inokubabaisheni pale. Inabidi yani sijui tuongeeje. Mimi nasema kama ningewekwa mle na nyinyi, mimi division 1 naondoka nayo. Ukija kwenye mtihani wa dini kabisa kabisa ningekutoeni. Kwa sababu kule kuna maneno mengine yanakuja, aya gani imempwekesha Mwenyezi Mungu? Inakuja hiyo, haiji hizo, hazitoki hizo. Basi kul huwallahu hamwijui, surati Ikhlas. Basi mtu anatoka na sifuri hapo hapati, utakuta mtihani wa dini. Dini unafanyaje wewe mpaka surati Ikhlas huijui? Mimi ninachosema mmeandaliwa, iliyobakia ni nyinyi wenyewe kujipanga. Na hilo alikuwepo mkuu wa wilaya mmoja, maana haya mambo ya kusoma haya, alikuwepo mkuu wa Mpeluka miaka 78 pale, angalieni pale kuna mkuu wa wilaya Mpeluka. Wakati ule kazi hizi za serikali sio ya leo mpaka sijui uwe na cheti gani sio. Basi walikuwa wanatakiwa watu kwenda jeshini wakati ule Nyerere, Rais Nyerere. Sasa yule Mpeluka alitawala ile, yule Mpeluka samahani, mheshimiwa mkuu wa wilaya na kazi hiyo alizungumza Shepa. Yule Mpeluka alikuwa anapenda elimu ajabu, sione wakati wa ule elimu yenyewe ndio ilikuwa shule ya msingi. Maana huko juu tulikuwa tunabanwa banwa, watu wa mezani hapo wanataka kuchukua jamaa zao. Samahani lakini pale. Sasa ule unakuja unahojiwa rais wa Tanzania nani? Kwa ile nguvu alionayo Mpeluka, tu Mpeluka. Jamani, anasema rais wa Tanzania nani? Mpeluka. Anakosa mtu kwenda jeshini, watu wamekosa kwenda jeshini kwa maswali hayo. Kwa sababu gani? Yule Mpeluka alikuwa na nguvu, alikuwa na wimbo wake anasema siku moja tu ndani, na kweli mtoto wako akitoka siku moja unafungwa. Hapa mheshimiwa Shehe alisema hapo tutafutie na chuo, unaona wewe mwenyewe watu wanavyopenda kusoma hapa na wanafilisika watu, tumemaliza pesa hapa. Juzi mimi nimeshangaa nakuja namba inatakiwa sijui shilingi ngapi? 22 kwa jinsi wewe. Juzi tutoka kwenye hela zile za kambi, leo tunatakiwa hela tumetoa. Hatudaiwi kule, tumetoa kwa sababu tunataka sawa, inawezekana kwa sababu watu wengine hawajaona watoto wao muda mrefu, wamekuja kwenye sikukuu. Lakini sisi tumekuja kuchagiza. Mfanye vizuri, mkufanyaje? Kuhanikiza na kuchagiza. Ndio tunakuja sisi wazee. Tunahanikiza ili mitihani mfanye vizuri, tunachagiza kama leo inapocheza timu ya taifa. Washabiki wanakwenda kuhanikiza na kuchagiza, na sisi tunachagiza wazazi. Mfanye vizuri mitihani. Nadhani ujumbe wangu umefika, neno langu nataka kutoa ndio hilo. Asanteni sana.